So kuna kichwa cha habari ambacho nimeweza kukiona leo ambacho kilikuwa kinasema ya kwamba Watanzania waanza maandamano rasmi kwa kuupinga uongozi usiokuwa na maana ndani ya nchi ya Tanzania. Hivyo ndio kichwa cha habari kwa kina state ama yani kilikuwa kinaeleza kama hivyo, ambapo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameonyeshwa ambao walikuwa wamevaa zile nguo za kuashiria chama cha Chadema wakiwa barabarani, ambapo walikuwa wakitoa kauli kwa pamoja wakisema kwamba CCM ni wauaji, ama Chama cha Mapinduzi ni wauaji, ama uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni wauaji. Hiyo ndio kauli ambayo niliiona na nikasema nitawaletea. So Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ndio chama cha Chadema ambacho kiongozi wao ni Tundu Lisu ambaye saa hii tunavyoendelea kuongea yuko kizimbani kwa sababu ya kosa ambalo alilifanya, na kosa lenyewe ambalo amelifanya ambalo linaonekana kwamba ni kosa la uhaini ambalo anatakikana aweze kunyongwa ama atolewe maisha yake ili asiweko tena kulingana na ile kosa ambalo mpaka leo yuendelea kujitetea kwenye mahakama ya kuu ya Tanzania. Majaji wote ambao wanafuatilia kesi hino wamejaribu juu chini kwa kujaribu kusuluhisha huno ugomvi ambao unaendelea, lakini serikali na wale ambao ni wawakilishi wa serikali ama maloya ambao wanaenda pale kwenye koti kila mara wanajaribu kumhimiza yule jaji ya kwamba ile kesi iweze kuendelea kwa sababu bado hajajitetea ile ambavyo inapaswa aachiliwe huru. Na hivyo basi wapo hata watu ambao wako kwenye Chama cha Mapinduzi ambao wanasimama kidete na kujaribu kutetea hino hali na kusema kwamba Lisu anastahili kuachiliwa kwa sababu yeye pia ni raia kama raia wenzake, na hivyo basi anafaa kuachiliwa ili apige zile kampeni zake ili apate uongozi ama ili apate wafuasi wengi zaidi watakaomchagua endapo kura zitaanza kupigwa leo hino. Tumsikilize Gwajima akishauri serikali iweze kumwachilia Tundu Lisu.
Lisu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lisu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lisu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lisu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa babangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating, halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa, hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe. Aina ya mtu Lisu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources. Na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli. Huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lisu. Tundu Lisu ana harsh statements. Zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu, akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni na chama chake wafanye reform. Na bahati nzuri sasa hivi kuna advantage, wagombea urais wako wengi. Yuko wa ACT anagombea, wako si wangapi sasa hivi wanagombea, kama wanne au watano. Wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa ni wengi, CCM tutashinda. Hakuna haja ya kumretain mtu namna hiyo, hii haipo haja. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16, na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine hiyo kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa, kwa sababu wanadamu huwa hatujui.
Hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kama amekufia mkononi, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death?
Kwa KG Chipande hapa hatuwezi tukasema poleni Tanzania, wala hatuwezi tukasema kwamba pole chama cha Chadema ama chama cha Demokrasia na Mapinduzi, kitu ambacho mimi nitawapongeza wale ambao wako kwenye chama cha Demokrasia na Mapinduzi, nitasema maendeleo, sorry, nitasema kwamba wamefanya jambo la muhimu na wamefanya jambo la kuonyesha kama picha mzuri vile.
Na kuuliza mimi naye Bishop, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death?
Najua mpaka chama cha CCM ama chama cha Mapinduzi pia vile vile wakiona kile kitu ambacho tutakokiongelea watafurahia, kwa sababu sahino I'm very much sure 100% ya kwamba kunao ambao tayari wameingia kwenye comment section na wakatukana tayari, wakanambia niache kuingilia masuala mazima ya kisiasa ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kitu ambacho nataka kuwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni ule vile ambavyo waliingia kwenye street ama vile ambavyo waliingia kwenye mabarabara na kuanza kugoma ama kusema, kutoa ishara ya kwamba hawakubaliani na uongozi wa Mama Suluhu Samia Hassan ambaye ndio rais wa nchi ya Tanzania. Wamegoma ama wameingia kwa barabara na amani na wameonyesha ishara yao ya kutoridhika na ule uongozi ndani ya Tanzania, ambayo hiyo pia bado kwenye mkataba ama kwenye katiba ya nchi ya Tanzania wamepewa huo uhuru wa kuingia kudemonstrate bila kutumia nguvu, kutovunja kitu cha mtu, kutopiga mtu wa watu, kutoharibu ama kutofanya uharibifu wa njia yoyote ile. Na vile vile basi wanapaswa kupewa kongole pia, kwa sababu hakujatokea ugomvi wowote, hakuna duka lililochomwa, hakuna gari lililochomwa, hakuna mtu aliyopigwa na hakuna vitoa machozi vilivyotolewa na polisi, wala hakuna enforcement yote ya polisi ambayo ilijaribu kuingilia masuala mazima haya ya maandamano ambayo yalifanyika hapo jana ndani ya Tanzania. Hivyo basi wanastahili kongole kwa sababu wamekuwa kama mfano bora kwa nchi jirani. Sitasema ni nchi gani, lakini nchi jirani, samahani. Aha, ambapo endapo ingekuwa ni nchi jirani wameenda kwenye maandamano kama hivi, basi tungesikia maduka yamevunjwa, tungesikia moshi ama vitoa machozi kutoka polisi wamerusha, tungesikia kuna baadhi ya watu ambao wamevujisha damu, na tungesikia maafa kadha wa kadha ambao mpaka sasa hii ingekuwa imestream ama imeenda dunia mzima, watu wanaongelelea kuhusu hiyo nchi ambayo ni jirani, ambayo leo hatutaitaja kwa sababu hatutaki ugomvi kwenye comment section. Lakini mpango mzima pia kuongelea kuhusu Tundu Lisu kuzuiliwa pale gerezani pia kwa KG Chipande hapa, nadhani sio sahihi ino kesi iweze kuendelea, ambapo sahihi Tundu Lisu ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema anastahili kuwa juu ya gari pia vile vile kama wenzake, ama juu ya majukwaa vile vile kama wenzake wanaoshindania hichi kiti cha urais pale ndani ya Tanzania, ili aweze kuongea na wafuasi wake, ili wafuasi wake waweze kuongea na wafuasi wengine, ili apate wafuasi zaidi kulingana vile ambavyo kampeni inapaswa kuwa. Lakini ukiangalia mwanachama mkuu ama kiongozi wa chama fulani ameweza kushikwa na kutiwa ndani ya gereza ama kushikwa na kutiwa ndani ya kizimbani, in a way that hana access ya kumuona mwananchi wa chini wa kawaida ili aweze kumuongelesha, ili naye pia akitaka kupiga kura ampigie kura ili awe kama kiongozi vile vile. Aha. Najua watu wengi sana ndani ya Tanzania atasema kwamba chama cha Demokrasia pamoja na Maendeleo kimeweza kutawaliwa na mabepari wa kizungu. Hiyo basi Tundu Lisu hafai kabisa kamwe kutetewa, kwa sababu yeye anaongozwa ama yeye anafuatilia zile sheria ambazo zimewekwa na wazungu, na wazungu wao hawa vile vile bado ndio wanaweza kumtumia watu Tundu Lisu ili aweze kumsaidia atoke pale kizimbani ili aanze kampeni zake kama kawaida. Kitu ambacho mimi nitasema ni kwamba endapo anatumika ama hatumiki, lakini tujue kwamba Tundu Lisu naye pia vile vile ni binadamu, basi mara 20 kutokee nitasema ni msamaha ama kutokea ile nafasi ambayo Tundu Lisu itachukuliwa atolewe kwenye huno kampeni mzima kuliko ya kwamba awekwe pale, na kama imeshindikana yeye kutolewa, basi Chama cha Demokrasia pamoja na Maendeleo tuwashauri tu kwa pamoja kwamba wajitahidi watoe yule ambaye ni kiongozi bora mbali na Tundu Lisu ili aweze kunyang'anyia hichi kiti cha urais, kwa sababu ni kambe kama tayari kampeni za Chadema zitakwama because yule ambaye ni kiongozi wao tayari kule aliko ni kama pia ashakwamishwa. So kukwamishwa kwa kiongozi wa Chadema haimaanishi iwe ndio mwisho wa kulima, kwa sababu jembe likivunjika, aha. So chapa tuseme tu ya kwamba ushindano mzima Ambao unaendelea kufanyika nchini Tanzania kwa minajili ya kampeni ya kisiasa, ambapo wanaenda kuchagua wenyewe, wanasema tunaenda kutike Chama cha Mapinduzi, basi ukuwe huru. Na kuwa huru kwake ni wale ambao ni wapinzani wakuu wapewe uhuru, ili pia vile vile hao waweze kujitafutia wafuasi wengine ambao wanadhani kambe kama watawapata endapo watapewa huo uhuru wa kuwatafuta.